E bwana, mambo vipi? Na leo tunataka tupige story kuhusiana na vitu ambavyo mwanaume mara nyingi huwaga anavifanya yeye akijua anapatia, lakini mara nyingi huwaga anakosea. Sasa hasa mwanaume akiwa anatafuta pesa au akiwa anatafuta mwanamke, nikimaanisha mpenzi. Sasa wanawake wengi huwaga wana tabia ya kutafuta kitu ambacho huwaga wanahisi hawawezi kukipata. Yaani mwanamke anapendaga sana kujichallenge. Hiyo ni moja ya tabia ya mwanamke. Sasa kama wewe ni mwanaume na unamtaka mwanamke, umeona, unamtaka kimapenzi awe mpenzi wako, mara nyingi sana kitu ambacho huwaga tunakifanyaga ni kudumisha mawasiliano. Unakuta mwanaume anakuwa anamtafuta yule mwanamke mara kwa mara, anamjulia hali, labda kumtembelea mara moja mara nyingine, kuchat naye sana, mawasiliano, si unajua kwenye simu, vitu vya hapa na pale. Lakini wanawake wengi huwaga hawaheshimu wanaume ambao wanachati siku nzima. Yaani mwanamke huwaga anaboreka haraka sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na unataka kuwa na mwanamke, mara nyingi sana unashauriwa usimtafute sana, yani mtafute mara chache chache. Mfanye yeye ndo hakumisi wewe, mfanye yeye aone umuhimu wako, mfanye yeye aone anakuhitaji muda baada ya muda. Lakini wewe utakapokuwa kila muda unamsumbua, unamtext, unampigia, anakuwa anakuchoka, anakuwa anakukinai. Umeona, mara nyingi wanawake wanakuwa hawaheshimu sana, wanakuwa hawavutiwi sana na aina hiyo ya mwanaume. Umeona, wanataka kuwa na mwanaume ambaye anajielewa, na mwanaume anayejielewa huwa anaga muda wa kuchati siku nzima. Ushasoma. Kwa hiyo yani kama wewe unataka kuwa na mpenzi ama ushamuona, unataka kurukaruka naye, si unajua uwe naye, umvute, mawasiliano yaweze kuwa mazuri. Sasa usipitilize, umeshasoma ya level ya mawasiliano, usimfanye kuona kwamba huyu mbona kama ananishobokea sana. Ushasoma, hiyo inakuwa kwa namna moja ama nyingine na kuondolea point mtu wangu. Ushasoma, mfanye aone kama kuna muda unakuwa uko busy na mambo mengine, kwa sababu kuna baadhi ya matajiri hawanaga muda wa kuchati siku nzima. Umeona, kama kina Mo Dewji nini. Kwa hiyo ukitaka kuwa kama kina Mo, hauna muda wa kuchati siku nzima na hizi pisi. Ushasoma mzee baba. Kwa hiyo unakuwa unampa muda wake kidogo, na wewe pia unakuwa unajizingatia kwenye masuala ya kutafuta maokoto, kujiweka sawa. Ushasoma, kwa sababu mwisho wa siku wataangalia, je, sawa unataka kuwa na mimi kwenye mahusiano, je, unajiweza? Unaweza kanisaidia kwenye harakati zangu za maisha? Kwa hiyo ukiwa mchovu kwa kiasi fulani, inakuwa inakupunguzia pointi. Na inakupunguzia vipi pointi? Unakuwa una maokoto kwa sababu muda wote unakuwa uko wewe na simu, wewe na yeye, inakuwa inamkata siku nyingine. Kwa hiyo usichati sana na wanawake siku nzima, watakukinai mwanangu, watakuchoka. Bwana, like, follow, subscribe na share ili uweze kuwa wa kwanza kupata details kuhusiana na masuala ya burudani, maisha na michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.